Asante sana Baba Askofu kwa kunipa nafasi hii ya kuuliza swali kwa niaba ya wasikilizaji wa 98.1 Wapo Radio FM, watazamaji wa Shalom TV Tanzania, halikadhalika wale wote wanaofuatilia ukurasa wa Bishop Sylvester Gamanywa pale Facebook na wasomaji wa gazeti pendwa kabisa la Kikristo la kila juma, gazeti Msema Kweli. Nina swali kutoka kwao. Swali hili linahoji: Askofu, umetangaza kampeni ya hakuna lisilowezekana, lakini duniani mpaka sasa kuna changamoto nyingi za magonjwa, vifo na kuanguka kwa uchumi. Sasa kama hakuna lisilowezekana, mbona haya yameshindikana?
Kakwambia nani kwamba yanashindikana? Hiyo ni tafsiri yako, lakini nisikujibu wewe nikakugombeza bure, kumbe wanasema mjumbe hauawi. Wewe umeulizwa na umeuliza, nijibu kwa kifupi kwa sababu hilo swali linaingilia moja kwa moja ujumbe wangu wa leo. Kwanza, kauli mbiu yetu ya hakuna lisilowezekana nilisema ni neno la Mungu. Aliyesema hakuna lisilowezekana ni malaika Gabrieli akimwambia Mariamu baada ya kumpa ujumbe ya kwamba atakuwa mjamzito bila mwanamume. Akauliza, ilitawezekanaje jambo hili na mimi simjui mume? Ndipo malaika Gabrieli akasema, kwa maana hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Kwa hiyo ieleweke kwamba hakuna lisilowezekana linamhusu Mungu. Mungu ndiye kasema hakuna lisilowezekana kwake. Hiyo la kwanza. Lakini pili, hakuna lisilowezekana kwa kila aaminie. Ukisoma katika Mathayo anasema, mkiwa na imani mtawaambia mlima huu ng'oka, nao utawatii. Kwa kuwa mkiwa na imani ndogo, hata kama ni ndogo kiasi cha chembe haradali, hakuna litakalo shindikana kwenu. Kwa hiyo mawili, hakuna lisilowezekana kwa Mungu na hakuna lisilowezekana kwa kila aaminie. Sasa haya yanayoonekana yameshindikana, kiini chake kwanza ni uasi, pili kutokuamini. Uasi na kutokuamini. Katika Agano la Kale Mungu aliwakomboa wana wa Israeli kutoka nchi ya Misri kwa miujiza ya mapigo 10, wakashuhudia kwa macho. Lakini waliangamia jangwani, ukiacha Musa, Kalebu na Yoshua, kwa sababu ya kuasi na kutokuamini. Katika Agano Jipya, toka Yesu Kristo alipopaa na akamtuma Roho Mtakatifu duniani, mataifa wameendelea kuathirika na kuangamia kwa kumkataa na kutokumwamini Yesu Kristo na ukombozi wake aliofanya msalabani, kuanzia ukombozi katika dhambi, hayo magonjwa na hata ufukara. Sasa sisi hapa BCIC Mbezi Beach tumesukumwa na Roho Mtakatifu kutangaza kampeni kwamba jamani, bado mpaka sasa hakuna lisilowezekana. Hata kama mambo yanaonekana mchafukoge, hakuna njia ya kutokea, kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Na kwa sisi Kama tukiamini kwa usahihi, na sisi hakuna litakalo shindikana kwetu. Kawaambie hivyo. Na waambie wafuatilie ujumbe huu unaofuata leo.